Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo kadha wa kadha yanayojiri katika soka nchini Tanzania, hususan ligi kuu ya Vodacom. Kama ilivyo ada, unakuwa nami mtangazaji wako Zainab Idi nikiwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Tuko hapa kwa hisani kubwa ya Vodacom. Kazi ni kwako. Tukapata wadhamini, tukirejea tutaendelea.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na Bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom kwa kutupa hisani kubwa ya kukaa hapa kwa takriban dakika 30. Kama nilivyotangulia kukwambia hapo awali, leo tutaiangalia timu ya Polisi Morogoro ambao mwishoni mwa wiki iliyopita ilifanya uchaguzi wake kufuatia kupokea agizo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania juu ya kubadili katiba yao kwa baadhi ya vipengele ambavyo vitaendana na katiba mpya ya Shirikisho la Soka la Tanzania. Oscar, tumeshuhudia Polisi Morogoro mwishoni mwa wiki iliyopita ilifanya uchaguzi wake, na safari hii wameweza kutoa nafasi kubwa sana kwa raia ambao si kama tulivyozoea klabu nyingi za majeshi huwa wahusika ni wale wenyewe ambao wapo kwenye jeshi.
Mm.
Wewe unaona nafasi hiyo waliotoa safari hii inaweza ikawa tija katika klabu?
Yeah, of course ni jambo zuri ambalo wamefanya kwa sababu tumekuwa tunasema hakuna mahusiano mazuri sana kati ya jeshi la polisi au majeshi kwa ujumla pamoja na raia wake. Kwa hiyo wanachojaribu kukifanya polisi Morogoro ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya wao kama askari, lakini pia kuwashirikisha wananchi, kuifanya timu sasa iwe ni community centered, kuifanya timu kuwa ni timu ya jamii na sio timu ya polisi kama ambavyo siku zote tumekuwa tukizoea. Ingawa nalitazama swala hili kama swala ambalo lina changamoto zake nyingi sana, kwa sababu mara nyingi tunashuhudia timu ambazo ni timu za wananchi zimekuwa zikiingia kwenye migogoro mingi sana kutokana na sababu kubwa ya kutofanya vizuri uwanjani. Sasa ukiangalia trendi ya timu ya polisi hivi karibuni au misimu ya hivi karibuni, ni timu ambayo msimu huu ikicheza ligi kuu, msimu unaofuata inarudi daraja la kwanza. Msimu ule ikicheza daraja la kwanza, msimu mwingine tena inapanda daraja. Sasa hatukuona kelele zozote zile zikitokea kutokana na hali hii, na hii ni kwa sababu timu bado iliendelea kubakia kuwa ya jeshi. Sasa unapoipeleka kwa raia, unapoipeleka kwa wananchi, manake wananchi siku zote ni watu ambao wana matumaini makubwa sana pengine kuliko hata uhalisia.
Asante Oscar. Tukirudi kwa upande wako Mayai, tumezishuhudia klabu za Simba na Yanga na hata mfano mzuri Mbeya City ambayo ilianza vizuri, lakini wanachama kwa namna moja au nyingine waliweza kusababisha ile timu ikaporomoka kwa sababu wao asilimia kubwa wanataka kuona matokeo mazuri uwanjani. Sasa hii nafasi ambayo polisi wameitoa ya wanachama kuingia na kupata kuwa wanachama wapya wa timu ya Polisi Morogoro, sio kwamba inaweza ikawa chanzo cha migogoro katika timu ile?
Hapana, ukiangalia trend ya timu za wanachama na timu zinazomilikiwa na watu binafsi, mara nyingi timu za wanachama ndio zimekuwa na mafanikio kutokana na msukumo wa wanachama. Hata duniani timu ambazo huwa zinaongozwa na wanachama, ukiangalia Nigeria iliwahi kuwa ni ligi bora katika ligi za Afrika mwaka 2010 kwa sababu asilimia 15 ya timu zilizokuwa zinashiriki ligi kuu ya Nigeria ni timu zinazomilikiwa na wanachama, na siku zote wanachama huwa hawataki kitu kingine zaidi ya matokeo uwanjani. Sasa hiyo huwa inaleta msukumo kwa timu kupigana kuhakikisha inafanya vizuri. Kwa hiyo hata Polisi Morogoro walichokifanya nafikiri ni kitu sahihi, kwa sababu ukiangalia katika nafasi za uongozi, mwenyekiti kwa mujibu wa katiba yao, mwenyekiti ni askari, lakini makamu mwenyekiti ni raia, katibu mkuu ni raia, alafu wajumbe wa kamati ya utendaji watatu ni askari, wawili ni raia. Kwa hiyo wamewashirikisha wananchi ili wananchi waone kwamba ile timu wanaimiliki. Nafikiri kwa kuanzia hapo inawezekana polisi ikabadilika, kwa sababu sasa watakuwa wanapata msukumo kutoka kwa washabiki ambao ni watu wa kawaida, kwa sababu zamani walikuwa wakicheza wanawaunga mkono walikuwa ni wale tu askari wenzao, lakini sasa hivi ukienda pale Morogoro, pengine nadhani kwa sababu wameanza kutoa kadi tangia wiki iliyopita, inawezekana kabisa tukaenda Morogoro pale ukakuta kuna wanachama ambao wa Polisi Morogoro, lakini raia wengi tu. Kwa hiyo itasaidia sana kuwapa msukumo wa kuhakikisha wanafanya vizuri.
Na hapo kumekuwa na kawaida kwamba timu nyingi ambazo zinamilikiwa na jeshi huwa hazifanyagi vizuri na zikiishia namba yao na mara nyingi zinaanzia kwenye kuanzia 5 kwenye kuporomoka. Ni mara chache sana, na sidhani kama kwa kumbukumbu nzuri kwamba ishawahi kutokea timu ya jeshi kushiriki kuibuka mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini tukiangalia hii nafasi aliopewa wananchi, hii waliopewa ambao wananchi wanatakiwa waende, na juzi kati tu hapa kiongozi ambaye alimaliza muda wake, especially katibu wake, alitoa oda ya kwamba wanachama wengi alikuwa na promote kwamba waendelee kujitokeza. Sasa Kwa hii nafasi iliyotolewa, tutarajie kwamba Polisi Morogoro inaweza siku moja tukaikuta nayo imeshika namba moja kwenye ligi kuu?
Mimi natarajia hivyo kwa sababu wanachama siku zote hakuna wanachokitaka. Bahati mbaya zaidi timu za jeshi ukiangalia tangia zimeanza timu za jeshi Tanzania, JKT, timu za jeshi la wananchi, timu za polisi, timu za magereza, mara nyingi zimekuwa zinategemea na nani yupo wakati huo. Timu ya Tanzania Prisons ilikuwa kipindi cha uongozi wa Kanali Mwaijande ndio ilikuwa inafanya vizuri. Timu ya JKT Ruvu ilikuwa ni kipindi cha Meja Jackson Lema ilikuwa inafanya vizuri. Timu ya hii Ruvu Shooting sasa hivi ni kwa sababu ipo Kanali Charles Mbuge. Timu ya polisi ya Tabora ni kwa sababu ilikuwa na kiongozi fulani. Sasa unakuta bahati mbaya huyo kiongozi anayependa michezo aliyoko juu akiondoka timu inakufa. Lakini kwa kukabidhi wananchi, ina maana wananchi watakuwa viongozi muda wote. Kwa hiyo hata kama atachaguliwa mwenyekiti mwingine au yule akiondoka mwenyekiti atakuja, lakini wananchi nao watakuwa na nafasi yao katika uongozi. Kwa hiyo mara nyingi mimi nafikiri wananchi, timu za wananchi mara nyingi zimekuwa na msaada sana kwa ushindani kuliko ni timu za majeshi kama ambavyo ilivyokuwa hapo nyuma.
Oscar, tukiangalia hata katika ligi inapomalizika, timu nyingi za majeshi ndio zinazoongoza kwa kutoka katika kushuka daraja. Je, nafasi hii iliyotolewa bado tunakuwa na imani kwamba msimu huu utakapomalizika tusitarajie timu ya polisi ikawa imeshuka daraja kulingana na mwenendo utakavyokuwa?
Nadhani kuna kitu kimoja hapa tunakichanganya, kwa sababu kuwa na wanachama na kupata matokeo uwanjani ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana nataka nikueleze kitu kimoja kwamba Watanzania ni watu ambao wanapenda mpira bila kujali kwamba hii ni timu ya jeshi au hii ni timu ya wananchi. Nina uhakika siku ambayo tutapata timu ya jeshi ambayo inafanya vizuri, Watanzania watajitokeza tunakuweza kuiunga mkono, kwa sababu nakumbuka Tanzania Prisons imewahi kumaliza kwenye nafasi ya pili. Kipindi hicho wakazi wa mkoa wa Mbeya wote walikuwa wamesimama nyuma ya timu. Kwa hiyo unaweza ukawa na sapoti ya wananchi lakini pia usiweze kupata matokeo. Sasa huwezi kugaranti kwamba kwa sababu polisi wametoa fursa kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro na sehemu nyingine Tanzania kuweza kuwa sehemu ya timu yao, basi ikawa ndio kigezo ambacho kitawafanya waweze kupata matokeo. Bado mimi naamini katika mbinu za mwalimu na ubora wa kikosi chao kuweza kupambana uwanjani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya kikawapa matokeo.
Mtazamaji wa East Africa TV, tupate mapumziko, tukirudi tutaendelea.
Empower inanisaidia kukamilisha mambo mengi sana. Unajua napoendaka Kariakoo, sometime nakosa hela huko, naanza nunua mzigo nakosa hela. Nakopa kwa Empower moja kwa moja inanisaidia.
Empower imenisaidia mambo mengi sana. Cha kwanza, Empower imenisaidia kupata mtaji wa kuandaa kazi zangu mwenyewe. Cha pili, mimi ni mkulima wa kisasa kupitia Empower. Do, yani hicho kitu napenda sana. Empower imeniwezesha.
Nahifadhi hela yangu kwa usalama zaidi na ninapata riba kupitia Empower.
Mkopo nimepata. Si unaona hata maendeleo ya saluni VIP nimefanya kupitia Empower, ni mkopo Empower nimepata.
Watu ambao hawajajiunga Empower kwa kweli wamechelewa. Na washauri yani watoke bila kuaga waje Empower wafurahie maisha.
Empower, fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom kwa kutupa nafasi hii ya kuwapo kwa muda wote wa dakika 30. Mtazamaji wa East Africa TV, imefika kipindi cha kusoma meseji yako ambayo umetutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Meseji ya kwanza, huyu anasema anaitwa Hussein Nyangasa kutoka Mbozi mkoani Mbeya. Yeye anasema ni hatua njema waliofanya Polisi Morogoro, kwani raia ndio wapenzi wengi wa soka hapa nchini.
Ya, ni kweli anachokizungumza kwamba raia ndo wapenzi wakubwa wa soka, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nakiona, kuna ishu ya usiri ambao upo kwenye kambi za jeshi pamoja na amri. Kwa mfano kuna tukio ambalo huwa linatokea kwenye kambi za jeshi, kwenye timu hizi za jeshi. Mfano JKT Ruvu tulishuhudia kwenye mzunguko wa kwanza baadhi ya wachezaji wakichukuliwa kupelekwa kwenye mafunzo wakati ligi inaendelea, kitu ambacho kilifanya timu ikaweza kuyumba kidogo. Lakini pia kumekuwa kuna swala la usiri, mambo ya kijeshi yamekuwa yanafanyika kwa siri kubwa. Sasa unapoweka mchanganyiko wa raia, maana yake ni lazima jeshi pia wawe wako tayari baadhi ya vitu, kwa sababu wanachama watataka kujua kuna baadhi ya vitu ambavyo watataka viwekwe mezani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pengine viongozi wa polisi Morogoro wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Huyu mwingine anaitwa Nei Mbelela, yeye anasema umefika ni muda mwafaka wa Polisi Morogoro kufanya hivyo, kwani watu wengi wanatakiwa waachane na swala la Usimba na Uyanga. Kwa hiyo Polisi Morogoro wamefanya vizuri kuwashirikisha wanachama katika kuwapa wanachama pamoja na kuwapa nafasi katika soka. Ni wajibu wa wanachama sasa kujiunga na Polisi Morogoro.
Ni kweli na mkoa wa Morogoro kwa sababu umekuwa na historia, kwa sababu ukiachilia mbali polisi Morogoro, hata wakati wa reli Morogoro Washabiki wa pale walikuwa wanaipenda sana timu ya Morogoro. Reli Morogoro kuna wakati ilikuwa inaitwa kiboko ya vigogo, kwa sababu timu zote za Simba na Yanga zilikuwa zikienda pale uwanja wa Jamhuri hazitoki salama. Sasa nafikiri nafasi hiyo wameona bora waitumie, na nafikiri watapata wanachama wengi tu. Sina imani kwamba kama hadi kesho wakati wanacheza mechi watakuwa wameshaingiza wanachama wangapi, lakini kwa taarifa nilizozipata hata malipo yao ya kadi kwa mwaka sio ada kubwa sana kiasi ambacho mtu yeyote anaweza kuwa mwanachama. Kama ni shilingi 11,000 au 12,000 kwa mwaka, kwa maana ya kila mwezi shilingi 1,000, basi nafikiri kila mtu anaweza kuchukua wanachama na itasaidia sana.
Mwingine anaitwa Jackson Julio anasema ni mfano wa kuigwa kwa Polisi Morogoro, hivyo timu zote za majeshi zifate kilichofanya Polisi Morogoro. Mwingine huyu anaitwa Himidi Hamidu anasema soka ni mashabiki, big up Polisi Morogoro. Na huyu mwingine anaitwa Sostenes Mapahila, yeye anasema ni vizuri. Na wa mwisho anaitwa Rashid Nyodo ambaye anasema imefanya vema kabisa, ni mfano wa kuigwa. Hayo ni baadhi ya maoni yenu ambayo umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show, na hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas Emmanuel aliyeko mtaani, ambaye kwa namna moja au nyingine ameweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo. Baada ya kutoka kwa Jonas, tutakwenda kuangalia video zenu mlizotumia WhatsApp.
Moja ya kitu ambacho naweza kujisifu kutumia Vodacom ni kwa sababu Vodacom imeondoa umaskini kwa Watanzania wengi kupitia kibubu cha Empower kutoka Vodacom. Karibu popote ulipo, mdau wa soka na mdau wa Kabumbu Show, tuzungumze na wadau wa soka upande wa mitaani kuzungumzia kile kitu ambacho tumekiweka mezani. Tunachokizungumzia ni hatua ya Polisi Morogoro kuruhusu raia wa kawaida kuwa katika viti vya uongozi wa klabu hiyo, tofauti na zamani ambavyo ilikuwa inafanywa. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel, nazungumza na wadau kuhusiana na hicho tu ambacho nilichokuambia hapo awali. Endelea kutazama Kabumbu Show. Asante sana Vodacom.
Mimi naunga mkono, lakini kuunga kwangu mkono isije katokea kwamba siku za baadaye usoni huko tena tutasikia tena kwamba bwana polisi Morogoro labda au polisi tena hawataki raia, wanataka wanajeshi. Mfano tumeuona mfano mzuri kama pale Rwanda kwa Mheshimiwa Kagame wale APR.
Mimi naona kutakuwa na tabaka kwa sababu jeshi ina majeshi na timu zake, au sio bwana? Mzuri tu na vijana wa kileo na ambaye na fani zote za michezo, au sio bwana? Kwa hiyo tu kama nachukua mitaani kuwaajiri
Wito wako ni nini kwa vilabu vyote ambavyo viko chini ya majeshi?
kwa majeshi viendelee na watafute walimu wazuri au walimu wanajeshi wazuri na wachezaji wazuri wanajeshi.
Kwa unapendekeza hata walimu, makocha wa timu hizo wawe wanajeshi na wawe wa polisi?
Makocha wanajeshi, kuna wote wanajeshi wawe.
Pamoja inaunganisha, lakini labda cha msingi labda inaweza kwa kingine wameangalia labda wale watu nao kujisikia ile timu ni yao, kutafuta pia mashabiki kama labda ilivyo Mbeya City, wale wananchi wanajisikia kama ni timu yao, japo ile timu ya manispaa. Hiyo moja wameangalia, labda tukaleta pia itawasaidia katika ile kanuni za FIFA, lakini athari zake mimi nafikiri migogoro. Sasa labda kama kuna vipengele vya kanuni ambavyo watajaribu kujifunza tu, kwa mfano Mbeya City akapata mafanikio, lakini pia umeona akapata migogoro. Sasa labda ni changamoto wao wangeangalia tena kwa upande wa pili, wale wamefanikiwa katika hili, wamepata matatizo katika hili. Tunaweza tukakwepaje katika lile ambalo wao wamepata matatizo, sisi lisitupate, na tukatumia ile ambao wamefaidika nalo na sisi tukafaidika nalo. Maendeleo ni kwamba matimu za majeshi, mimi nasema ikiwa moja kwa moja kwenye polisi kwamba zinakuwa na maandalizi tofauti na timu za raia, kama vile ilivyo labda Ndanda kule watakuwa na msiba au stendi, mnakuwa na mzuka tu, lakini baadaye wale watu wanachoka, wakishachoka timu inakufa. Lakini timu kama hizi Prison au sijui polisi unakuta zinakuwa katika mtiririko fulani wa kueleweka, ila sasa ndo zinakosa mashabiki kutoka wanachukulia moja kwa moja hizi za polisi. Vilabu vya jeshi mimi nafikiri ile ilosemwa iwe timu moja, mimi nafikiri pia labda mzigo unakuwa mzito unapokuwa na timu nyingi.
Kwa hiyo ina maana tu yule wale wameamua kwamba kuchanganya, waangalie kwamba je, maendeleo ya mpira yatakuwaje, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya mapolisi wako pale ni viongozi wa mpira lakini hawajui mpira, na kuna mapolisi wako pale wanacheza mpira, mpira hawaujui. Kwa hiyo ina maana wao kwa mtazamo wao wakaona labda ngoja kwanza wajaribu kubadilisha mazingira ya soka, kuchanganya raia na polisi, waangalie itakuwaje. Zana ya kwanza itakaoondolewa pale, wachezaji wengi walikuwa washazoea kukaa na mapolisi, kukaa na kwa muda mwingi, yani kuangalia kwamba mpaka wachezaji wenzao ni mapolisi, lakini sasa wako mixer pale, viongozi wako baadhi mapolisi na hapo baadhi sio mapolisi. Polisi Morogoro wao wameanza, vilabu vingine vilivyokuwepo vya jeshi bwana havitoweza. Shughuli ya jeshi nadhani unaifahamu ndugu yangu.
Lakini swala kubwa ambalo naweza kuliongelea ni kwamba mpira siku zote unahitaji wadau mbalimbali.
Kwa hiyo unapopata mawazo kutoka sehemu nyingine, kutoka kwa raia, at least kile kitu kinaweza kikafanya mpira ukafanyaje, ukakua. Lakini pia ukiangalia kwa mfano mkoa wa Morogoro, jinsi the way wenyewe jinsi ulivyo, ulikuwa na Moro United. Ukiziangalia timu zilizopo za Morogoro, Moro United imeshuka, lakini timu zilizopo za Morogoro ni timu zote ambazo zinamilikiwa aidha na kampuni au na jeshi, kwa maana ya kwamba unawanyima wadau hata kama wana mawazo au wana michango ya kuleta kwenye technical bench na vitu vingine, unawanyima nafasi ya kufanya kile kitu.
Kwa kitendo hicho ambacho amekifanya Polisi Morogoro kwamba kinaweza ikawapa nafasi ya kufanya vizuri hata katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom.
Labda inawezekana ikapanda kwa sababu kuna kiongozi fulani polisi yuko pale anapenda michezo. Ikitokea bahati mbaya amehamishwa, timu inashuka. Ukiangalia timu zote ambazo zinatokea aidha za majeshi au hizi za polisi, unaiangalia JKT Oljoro Prison kuna wakati ilishuka kwa sababu mtu wa mpira aliyekuwa pale akaondoka. JKT Oljoro imeshuka kwa sababu mtu wa mpira aliyekuwa pale ameondoka. Kwa hiyo unapowapa nafasi wananchi wakaimiliki timu pia kwa kiwango fulani, ile timu inaweza ka maintain status. Inapotokea kuna watu ambao wana uwezo wa kuendesha mpira, basi wapewe nafasi waendeshe mpira. Nafikiri mpira utaendelea vizuri sana.
Basi hakika mpira utaendelea vizuri. Ni maoni ya wadau ambao yametolewa kuhusiana na kile ambacho tunachokizungumzia, kitendo cha Polisi Morogoro kuruhusu nafasi za uongozi kwa raia wa kawaida. Asante sana Vodacom kuwa mtandao bora Tanzania, na mimi natumia Vodacom. Kazi imebaki ni kwako. Kwake Zainab Idi ana mengi ya kuzungumza na wewe. Mimi na wewe tukutane tena mwakani katika Kabumbu Show nyingine.
Swala la timu ya polisi kufanya uchaguzi na kuingiza viongozi ambao ni raia ni swala jema kweli, na vile vile maamuzi ya timu hiyo kutoa kadi za wanachama kwa raia wa kawaida ni swala zuri, kwani litaongeza mashabiki, na vile vile mashabiki tutakapokuwa tunaenda uwanjani kushangilia timu yetu ya polisi, itakuwa tunaipa uwezo wa kujiamini katika mshindano hiyo au michuano hiyo. Kwa hiyo ni swala jema kabisa, ni swala la kuliunga mkono, na naamini timu zingine za majeshi kama vile magereza na zinaweza zikaiga hilo swala, na kwa sababu ni swala ambalo linakuza umoja na mshikamano baina ya sisi raia na timu zetu za kijeshi.
Asante sana mtazamaji uliotuma video yako ya WhatsApp, na tunaomba mtazamaji mwingine naye kwa nafasi yako unaweza ukaendelea kututumia kupitia namba yetu ambayo inapita hapo katika skrini. Mayai, tunaona ligi inaendelea kesho Jumamosi na kuna mechi kadha wa kadha zinapigwa ikiwemo Mtibwa Sugar ambao watakuwa nyumbani Manungu watacheza na Stand United. Mbali na huyo tutaangalia kuna mechi ya dabi tunasema JKT Ruvu na Ruvu Shooting ambao watakuwa Azam Complex. Unaizungumzaje mechi ya Mbeya City ambao wanashika mkia wa ligi ambao wanacheza na Ndanda? Ndanda wana pointi 6, Mbeya City wana pointi 5.
Hii ni dabi ya watu wa chini. Hiyo uzuri, bahati nzuri ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna tofauti kubwa sana kati ya anayeongoza ligi na aliyeko chini. Anayeongoza ligi ana pointi 15 na Mbeya City ambayo wako chini kabisa na pointi 5. Kwa hiyo kuna tofauti ya pointi 10 tu. Kwa hiyo tofauti hiyo pointi 10 inaonyesha kwamba upo uwezekano mkubwa waliyeko chini, kwa maana ya Mbeya City akachukua ubingwa, kwa sababu pointi 10 ni mechi tatu tu. Sasa wanacheza watu ambao wako chini, Mbeya City pamoja na Ndanda, lakini kumbuka kwamba hizi timu zote hazijapata matokeo mazuri kwenye michuano ya ligi. Mbeya City wamepunguza baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa wanawategemea, kina Matogoro pamoja na kina Saadi Kipango wamepelekwa kwa mkopo, na hawajafanya usajili mkubwa sana kama Ndanda ambao wameongeza wachezaji nafikiri watano au sita, wakiwemo wachezaji wazoefu. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kwa kweli bato yake itakuwa ni kubwa kama vile wanaita bato ya watu ambao wanagombea ubingwa, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba akishinda mechi ya kwanza pengine ndio inaweza ikampelekea kuendelea kutengeneza ile winning spirit katika mechi zijazo. Kwa hiyo ni mechi ambayo hauwezi kuitabiri, lakini ni mechi ambayo Mbeya City wenyewe watakuwa wanacheza katika uwanja wakiwa hawako comfortable kwa sababu wamepoteza michezo minne mfululizo, na Ndanda hali kadhalika hawajapata matokeo mazuri katika zile mechi saba ambazo walizipata. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu yoyote inaweza kushinda na itakuwa ni 50-50 situation.
Lakini hata hivyo Oscar, tunaangalia kuna mechi kama alivyosema kwamba za chini lakini kuna za juu. Tukitoa Mtibwa ambao wana pointi 15 wanaongoza ligi, kuna mechi ya Yanga pamoja na Azam ambao wote wana pointi 13. Na tukiangalia katika mechi ya Ngao ya Hisani tulishuhudia Yanga akiwa akashinda. Safari hii Jaja hayupo. Lakini tunaichukuliaje hii mechi ambao wana pointi sawa, wanapishana idadi ya kufunga na kufungwa?
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu hizi ni timu ambazo zimefanya mabadiliko makubwa sana ya vikosi. Ukianza na Dar es Salaam Young Africans ambao wameanza kwanza kwa kubadilisha benchi lao la ufundi, lakini pia kuna usajili ambao umefanyika. Hali kadhalika namna ambavyo unaitazama Azam imefanya na yenyewe mabadiliko, benchi la ufundi limeendelea kubakia na watu wale wale, lakini pia wachezaji wamebadilika. Tayari Brian Majwega ameongezeka kwenye kikosi, Pascal Wawa ameongezeka pia. Sasa unapozungumzia mechi ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, siku zote umekuwa ni mchezo ambao Azam anaenda akiwa anapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia Azam akipoteza michezo yake mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kiufundi unaitazama Azam ambayo bado ni timu ambayo iko very strong, hasa unapozungumzia safu yake ya ulinzi, kwa sababu ina wachezaji karibu wote ambao wanalingana kwenye ile quality. Lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji hivi karibuni tayari inaanza kunitia wasiwasi, kwa sababu tumeshuhudia michezo minne ambayo wameicheza huko Kampala, Uganda. Wamefunga mabao matano pekee na mabao hayo wameyafunga kwenye mechi mbili. Kwa hiyo kuna mechi mbili, pamoja na ukubwa wa kikosi chao, pamoja na ubora wa washambuliaji ambao wamekuwa nao, bado wametoka mechi mbili bila kufunga. Kwa hiyo bado safu ya ushambuliaji ya Azam bado haijakaa vizuri. Sasa wanaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans ambayo ina walinzi kina Kevin Yondani, Nadir Haroub Cannavaro, ni watu ambao wako kwenye ubora wao. Pengine kitu ambacho Hans van Ploeg sasa atakuwa na shida kubwa ya kufanya ni kuhakikisha kwamba anaiunda timu upya, kwa sababu tulishuhudia Yanga chini yake ikifanya vizuri sana, lakini Yanga hii ambayo yuko nayo kwa sasa tayari na mapungufu makubwa. Kina Frank Domayo ambao walimnufaisha hawapo kwa sasa, Athmani Idi Chuji, Didier Kavumbagu, Hamisi Kiza, hawa ni wachezaji wote ambao hawapo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote, kwa sababu kocha ndo kwanza anacheza mechi yake ya kwanza na wanajangwani wana imani kubwa dhidi yake. Lakini pia Azam bado wana kiu ya kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao, na kwa namna yoyote hii ni mechi ambayo nao pia watataka kushinda. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, umefika wakati wa kwenda kusikiliza maoni ya mdau wetu wa leo, ambaye kwa siku ya leo tunaye aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Simba Sports Club, Bi Asha Mwaji. Kwa nafasi yake atajadili mada yetu ya leo na pamoja na kuzungumzia mambo mbalimbali yanayojiri katika soka la Tanzania, hususan ligi kuu ya Vodacom.
Baada ya kuyasikia mengi kutoka kwa wadau wa soka kwa yale ambao wamezungumza wadau wa soka, basi Kabumbu Show inatembea kama ada ilivyo kuzungumza na wadau wa soka wakubwa katika upande mzima wa ligi kuu ya Vodacom.
Binafsi naweza kusema kwamba mzunguko wa pili utakuwa ni una ushindani. Hatutarajii kuona kwamba itakuwa labda na timu ambazo ile dhana kusema kwamba kuna baadhi ya timu ni dhaifu au timu ndogo, kwa hiyo wakubwa kwa kuzionea timu ndogo, hapana. Utakubaliana nami kabisa kwamba utaona karibu kila timu imejaribu kufanya usajili. Bila shaka kwamba tulizoea kuona kwamba mzunguko mmoja unakuwa na mechi takriban 13, lakini hizi zilikuwa na mechi 7, lakini bado kwa mechi zile 7 zilitosha kabisa nadhani kwa viongozi na benchi za ufundi za kila timu kujitathmini kwamba kwa mechi zile wamefanya nini na udhaifu uko wapi. Karibu timu zote 13 zimefanya usajili, ukitoa timu moja nadhani ya JKT Ruvu ndo haikufanya usajili.
Ni JKT Ruvu ndio kufanya
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila timu imedhamiria kwamba katika mzunguko wa pili hakuna timu ambayo itataka iingie kwa kutaka kupoteza mechi, hapana. Kila mtu anaingia kamilifu ikiwa na lengo kabisa la kutaka kupata pointi zote tatu katika kila mechi itakayocheza. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba bado wachezaji wa kigeni ukiangalia kwa ujumla unaweza kusema kwamba bado mimi binafsi naweza kusema hawajatisha, bado hawajaweza kuwatisha labda niseme wachezaji wa Tanzania. Ukiangalia kiuwezo wanatofautiana kidogo sana, lakini japo wako wawili watatu ambao unaweza kuona kiuwezo wanastahili. Mimi binafsi naweza kusema kwamba Tambwe ni mchezaji mzuri. Inawezekana labda Yanga hakuwa katika mahesabu yao, lakini kutokana na ushindani ulioko, labda upinzani ulioko kati yao wakaamua kufanya vile. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba Simba wao wamemwacha. Kumwacha kwao bila shaka mwalimu atakuwa ameridhia, kwa sababu mwalimu ndio mwenye maamuzi ya mwisho kwenye swala la usajili. Lakini kumwacha kwake pia naye anaweza kujua kwamba kwa nini labda aina ya mchezaji yule labda na formation anayotaka kutumia kwenye timu yake labda haiendani, au labda anaona ile speed anayotaka yeye pia haiwezi kwenda nayo kasi yake, kwa hiyo akaamua kumwacha. Lakini siwezi kusema kwamba labda ni mchezaji aliyekwisha, hapana. Huwezi kusema Tambwe ameisha wakati msimu uliopita alikuwa ndio mfungaji bora. Na labda niseme tu pia inawezekana jinsi ya kutumika pia.
Kila mwalimu ana staili yake basi.
Tuje tuzungumzie hili la Polisi Morogoro. Mwishoni mwa juma wamefanya uchaguzi kupata viongozi wapya, lakini kitu ambacho ni tofauti walichokifanya ni kuruhusu raia wa kawaida kuchukua nafasi katika kiti cha uongozi wa klabu hiyo, tofauti na timu nyingine ambazo zinaongozwa na timu za majeshi. Kwako hili, kama mdau mkubwa wa soka, umekuwa kwa muda mrefu katika soka la Tanzania, unalichukuliaje?
Mimi binafsi nachoweza kusema labda tu niwapongeze Polisi Morogoro kwa uamuzi huo, na nadhani kwamba labda wamechelewa, lakini Waswahili wanasema kuanza moja si ujinga. Kwa hiyo wao wameanza sasa hivi, nadhani inaweza kuwa pia labda ni somo kwa timu zingine ambazo zinamilikiwa na majeshi kuweza kufanya hivyo. Kwa nini na nimeamua kusema hivyo? Kwa uzoefu wangu wote nikiwa kama mwanataaluma ya habari kwa kipindi chote, ukiona unaona kabisa kwamba timu za majeshi zimekuwa sana chini ya himaya ya viongozi kutoka kwenye majeshi husika. Sasa mara nyingi zimekuwa zikikosa yani wapenzi wengi wa nje raia. Mimi nadhani kitasogeza mapenzi ya mashabiki kwa timu zile. Tuache tu kwamba zile shabiki anaenda anaangalia labda timu yangu inacheza au na timu fulani ya jeshi. Yeye anaangalia maslahi ya timu yake ambayo labda ni ya kiraia inacheza na ile, ngoja niishangilie timu ya jeshi ili timu yangu ile ya kiraia labda yani iweze kupata nafasi. Kwa maana ikishangilia timu ya jeshi basi ina mpinzani wa huyu, timu yangu itaweza kufanya vizuri. Lakini ukizirudisha hivyo ni kwamba bado zinarudisha mapenzi kwa raia. Nakumbuka mwaka jana wakati ligi kuu inaanza, mechi ya kwanza ya ligi nilikuwa mjini Tabora kuripoti, ilikuwa mechi kati ya Simba na Rhino. Lakini kitu ambacho katika tathmini yangu ambayo nilifanya, niligundua kwamba nilikuwa nashangaa kwa nini Tabora wamekosa ligi kuu kwa muda mrefu, lakini kwa nini hawapati timu imekuja sasa timu ya Rhino, timu ya jeshi la wananchi. Sasa kwa nini mashabiki wengi hawataki kuisupport ile? Lakini unakuta shabiki mwingine anakuambia hapana, sisi tuna mtu anayewaza timu ambayo ya Milambo ambayo haipo kabisa, huwezi kuzungumza ya wananchi.
Ambao ni ya wananchi,
Kwa hiyo lakini kwa sababu zao nilivyojaribu kudadisi, wanasema kwamba timu za majeshi zimekuwa kwamba haziwapi nafasi wao kuweza kuingia hata kwenye maoni. Mfumo ambao umezoeleka kwamba timu sio hivi, lakini kidogo kidogo msimu huu watu wataanza kubadilika, lakini na hakika kadri siku zinavyoenda basi wananchi wataanza kuona kabisa kwamba hii timu ni sehemu yao, basi na wenyewe wataanza kuweka mapenzi kwa timu.
watazidi kuelewa.
Hasa zile unakuta kwamba mkoa fulani, basi na wenyewe wajitokeze kwa wingi kusupport timu ya mkoa wao.
Asante sana Asha Muaji, huyo ndio alikuwa mdau wetu wa siku ya leo wa soka ambaye aliwahi kuwa msemaji wa timu ya Simba. Tukirudi katika kumalizia kipindi chetu, kwa upande wako Oscar, unaishauri nini Polisi Morogoro katika hii hatua ambayo wamefika hivi sasa?
Pengine ninachojaribu kufikiria ni kwamba Polisi Morogoro sasa wanatakiwa kufanya mabadiliko na kuondoa ile dhana ambayo watu walikuwa nayo kwamba hii ni timu ambayo inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Na sasa ni muda wao kuhakikisha kwamba wana maintain kwamba wamepanda daraja, wanaendelea kufanya vizuri.
Mayai, unasemaje?
Mimi nawashauri wakusanye wanachama wa mkoa wa Morogoro karibu wote waiunge mkono timu yao ili uwanja wa Jamhuri uwe unajaa washabiki wa timu ya Polisi Morogoro.
Mtibwa Sugar.
Morogoro mjini, nazungumzia Morogoro mjini, Mtibwa Sugar kwao, Turiani, Manungu.
Mtazamaji wa East Africa TV, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainabu Idi nikiwa sambamba na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ari na Mayai. Na kuacha na mchezaji wa wiki na kutakia weekend njema.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na Bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako.
Naitwa Hamisi Maingo, ni mchezaji wa timu ya Tanzania Prisons, nacheza nafasi ya ushambuliaji hususan namba hizi mbili, winga zote mbili, namba 7 namba 11. Mpira nimeanza muda mrefu kidogo, nianza tangia nipo shule ya msingi. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2004 au 2005, na mtu mkubwa aliyegundua kipaji changu alikuwa ni Mwalimu Maka Mwaruisi. Timu ya nje nayoipenda ni timu ya Arsenal. Naipenda timu ya Arsenal jinsi inavyocheza, wanacheza vizuri na ndio maana naipenda. Mchezaji anayemsumbua katika ligi kuu Tanzania bara ni David Mwantika, yupo Azam. Beki huyu ni beki mwenye akili, beki mwenye spidi, ana wepesi. Siku nilopata furaha mimi ni pale nilipoajiriwa, nilipopata ajira ya kudumu, ndo siku ambayo Nilipata furaha. Pia furaha niliyopata nyingine ni siku ambayo timu yangu ya Tanzania Prisons ilipanda daraja ikawa Super League. Siku ambayo nilipata huzuni kweli ni siku ambayo mamangu mkubwa alifariki, ilikuwa mapema mwaka huu. Matarajio yangu katika mpira ni kuweza kufika mbali, kuweza kuisaidia timu yangu ya Tanzania Prisons, pia kuja kuchagua katika timu ya taifa na kuweza kuisaidia taifa langu la Tanzania. Hayo ndo malengo yangu makubwa.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.